Shemeji wa marehemu. Shemeji, pole sana kwa msiba.
Rebeka. Asante sana, asante sana, nashukuru tumepoa.
Kwa mara ya mwisho uliongea na marehemu lini?
Kwa mara ya mwisho nimeungana na marehemu takriban kama wiki 3 kutoka nyuma, ndo niliongea naye marehemu kwa njia ya simu. Vipi shemo? Sijambo, niko vizuri. Asante. Mungu akufanyie wepesi kijacho. Mungu akileta kheri basi tuweze kukilea, tuweze kucheza nacho. Sawa shemu, tukaishia hapo.
Na wakati unapata taarifa za msiba ulikuwa wapi?
Wakati nikipata taarifa za msiba nikiwa niko Mbagala Kingugi. Tena taarifa ilinichelewa kwa sababu huyo mdogo wangu simu yake kama alivyosema ilikuwa imeibiwa. Siku ya Jumamosi ikiwa tuko kwenye shughuli za Maulidi maeneo ya Kiburugwa, nikiwa sina hili wala lile, mpaka tumefika Jumapili. Tumerudi Jumapili, sikutoka nyumbani, sikutoka sehemu yoyote, nilikuwepo tu nyumbani mpaka tumefika muda wa kuzama jua majira ya saa 2. Kwenye simu yangu ikaingia simu ya baba wa huyo ndugu yangu kutoka kijijini mkoani Mtwara. Nikiangalia simu, baba Abdalla. Kusalimiana ananiuliza, Abdalla, una taarifa gani? Nikamweleza sina taarifa yoyote. Akaniambia basi huko kuna mtihani, ndugu yako kafiwa na mkewe kwa ajali ya gari jana. Kwa kweli napokea ile taarifa, muda ule naongea, lakini mwili wangu wote umekufa ganzi. Ila nikasema kwa kuwa ni tukio na Mungu ameshalileta, basi ni kweli. Ilikuwa kwaje? Kanielezea kwa muhtasari. Ehe, alikuwa mjamzito, ilikuwaje? Akasema kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, mtoto kwa rehema za Mwenyezi Mungu kwenye kukanyagwa mtoto yule akatoka akawa ameruka. Watu wakaona kitu kimeruka hivi. Wakiangalia mwili wale marehemu kwa kweli hauko vizuri, yani umenyong'onyea, yani haelewi kama huyu alikuwa ni mwanadamu aina gani. Wakaenda kuangalia kile kitu, wanakuta mtoto analia, lakini yupo kwenye mfuko wake ule ule, hakuwahi kutoka. Hizo ni rehema za Mwenyezi Mungu tu.
Kwa uzazi.
Mfuko wa uzazi yuko mle ndani. Basi wakamwokota ndo akampeleka hapo hospitalini kwa masista hao. Kwa hivyo taarifa awali ikawa nimepokea kwa sura hiyo. Sawa, tulimaliza mazungumzo asubuhi, nikawasiliana usiku, nikawasiliana na ndugu zangu wengine. Asubuhi yake tukaja kwenye tukio. Kweli tukakuta watu hapa wamejaa, nikakuta ndugu yangu. Kwa kweli nilihuzunika au tulihuzunika kwa ujumla. Ukiangalia mtoto kweli yupo, tukiulizia maelekezo ni yale yale, ndo tukaambiwa kwamba dereva naye alipata accident ya mguu, goti kidogo kidogo, na jirani yake pale ndo kaumia hizo nyama za mguu, yeye kwa hospitali. Kwa kweli ni tukio ambalo tumelipokea katika mahuzuni, katika masikitiko yasiyokuwa mazuri zaidi. Yaani si mzuri sana, ila kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu basi tumepokea. Tunaendelea nalo kama hivyo unavyotuona, tuko kumwangalia kijana. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Poleni sana.
Sisi tumepoa, isipokuwa kuhusiana na huduma za mtoto na malezi ya mtoto. Tulikuwa tunajaribu hapa kupeana mwongozo kwamba hali ya msaada unavyotoka, tunashukuru wahisani kama hivyo, wahisani mliokuja, waandishi wa habari, ni msaada mkubwa sana, kwa sababu taarifa zinapotoka hapa ndo tunataraji sisi mtoto huyu azidi kulelewa kwa uzuri zaidi. Kuna watu wenye huruma zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama ni swadaka kuzitoa ili wamsaidie huyu mtoto na walezi wa mtoto wapate afya ya kumlea huyu mtoto. Lakini tukasema kwamba huu msaada unavotoka toka, iwezekana kwenda muda mwingine usitoke kwa wakati, kupitia hizi namba za simu zinakuwa na vikwazo vikwazo. Sasa mnaonaje tukitafuta plani ya kutafuta namba za account, tukamfungulia account huyu mtoto kwa account yake mwenyewe? Huenda hili likawa litakuwa na msaada zaidi, kwamba kila atakayeguswa na tukio hili akisema atume shilingi 200 yake ifike moja kwa moja kwenye akaunti ya huyu mtoto. Hili huenda litakuwa litaleta tija zaidi kuliko hizi namba zitaleta mkanganyiko mkanganyiko. Tukajadiliana hapa tukaona hili wazo linaweza likatusaidia. Kwa hivyo hapa, mwandishi wa habari, kupitia kipaza sauti chako hiki na taarifa zako, tunakusudia tufanye jambo hilo. Huenda kuna wahisani wanaojitokeza waweze kutusaidia kwa mazingira hayo kupitia kwenye akaunti ya huyo mtoto kwa namba zake mwenyewe mtoto. Tunahisi hili huenda likawa litaleta Msaada mzuri zaidi kwa huyu mtoto kupata maelezi, maana inawezekana Mungu akamkuza zaidi kama amemepusha kwa njia hii, yawezekana huenda uhai wake huyu mtoto utaendelea kwenye mambo ya kusoma, maisha tu na mingineyo, aweze kujisaidia kupitia hii akaunti yake. Huenda Mungu akamletea wepesi wa kupata chochote ikaweza kumsaidia mbele ya safari yake.
Sawa, asante. Hamjafungua bado hiyo akaunti?
Tulikuwa tunazungumzia hapa wakati tena wakati nyinyi ndio mnafika hapa, tunamalizia hayo mazungumzo, bado hatujafungua bado. Tukawa tunauliza tutafungua kwa mtiririko gani? Maana mimi mpaka umri sijajua jinsi wanavyofungua hiyo akaunti, sijui nitaanzia vipi. Tukawa tunaulizana hivyo, tuanzie kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ama kwa afisa mtendaji ama tupate vipi taarifa zake tupate hiyo akaunti ya mtoto. Kwa hiyo hatujafungua bado, lakini tumelizungumza hili na tuna malengo hayo. Kwa hiyo kama kuna njia kutusaidia, tusaidie, tujue namna gani tuipate kwa haraka hii akaunti ya mtoto. Jina la mtoto anaitwa Nuru, mtoto Nuru aweze kuwa na akaunti yake, tuweze kupata msaada kwa njia hiyo.
Sawa.
Kwa hivyo taarifa zetu ndio hizo. Na mimi maoni yangu ndo hayo. Kufikia hatua hiyo, kwanza tunashukuru sana ufikaji wenu, ikawa ni asababi zaidi ya hizi taarifa kuenea na watu kuvuta huruma kwa kijana huyu ambaye yuko duniani kwa mapenzi ya Mungu wake. Huenda akawa ni msaada wa baadaye kwa vizazi vijazo, au hata sisi wenyewe wazee wake kukawa kuna changamoto kutusaidia kwenye mambo ya elimu. Kwa hivyo tunashukuru sana waandishi wa habari kufika kwenu. Tunaomba vipaza vya sauti hivi viweze kufanya kazi ya watu kusikika zaidi na zaidi. Huenda mambo yakawa kidogo yana uwepesi kuhusu Nuru huyu tulionaye hivi sasa. Wazazi wake kama unavyotuona, babake ndo huyo, ana hitilafu kidogo ya mguu huo, anaitwa Shiba babake huyo. Lakini pia vipato vyetu tulio navyo sisi, hatuna vipato kama vipato, hatuna maisha mazuri. Pia hata wazazi wetu tulionao na sisi pia ni wakulima ambao kinacholimwa hakuna kinachopatikana kwa maana. Kwa hivyo na hili lililokuja imekuwa ni majaribu kwetu, ila kwa sababu Mungu yupo na nguvu zake zipo, na nyinyi wanadamu wenzetu kupitia vipaza sauti tunataraji Mwenyezi Mungu anaweza kaleta kheri zake zaidi inshallah. Bila sababu.
Mtazamaji wa Global TV na msikilizaji,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.